Hadi wa 36. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 30 hadi ule wa 36. Nitasoma mistari michache hapa. Naomba nianzie ule mstari wa 33. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Eliya akakaribia akasema, Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Okay, macho ubaoni. Sadaka ya thamani inasababisha vitu vitokee kwenye maisha ya mtu, ama kwako ama kwenye kanisa. Kwenye Biblia watu wote ambao waliwahi kutoa sadaka wakapata matokeo, hawakuwa tu wanatoa sadaka, bali walikuwa wanatoa sadaka ya thamani. Kwenye maandiko kuna watu ambao walitoa sadaka na wakaharibikiwa na vitu havikutokea kwenye maisha yao, ni kwa sababu hawakuwa wanatoa sadaka za thamani. Lakini wale wote ambao walitoa sadaka za thamani mbele za Mungu walipata matokeo ya sadaka. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua na mchaji wa Mungu, yeye pamoja na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sadaka nyingi, sadaka. Kornelio hakuwa anatoa sadaka tu, alikuwa anatoa sadaka nyingi, ndio maana akapata matokeo ya sadaka. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Dorcas, tafasiri yake Tabita, yani paa. Na mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Dorcas hakuwa tu anatoa sadaka, bali alikuwa amejaa utoaji wa sadaka. Ili uweze kupata matokeo ya sadaka kanisani na kwenye maisha yako, lazima sadaka zako ziwe ni za thamani mbele za Mungu. Sadaka ya thamani ndiyo inayopika, inayosababisha vitu vitokee ndani ya kanisa. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani. Chakula kinakuwemo ndani ya kanisa ni kwa sababu wewe na mimi tumeleta zaka kamili. Kwa hiyo anayeleta chakula kanisani, anayepika vyakula viwepo kanisani, chakula manake ni uhakika wa maisha kanisani. Uhakika wa kanisa ni mtoa sadaka. Akileta zaka kamili anasababisha vitu vinakuwepo, vyakula vinakuwepo ndani ya kanisa. Na ndio maana hata mahubiri, anayeamua aina ya mahubiri kanisani sio mchungaji, sio mimi mhubiri, wala sio mwinjilisti. Anayeamua aina ya mafundisho kanisani ni wewe mtoa sadaka. Sadaka unazozitoa zinaleta chakula. Chakula sio chakula tu, bali chakula pia aina ya mafundisho. Kama mchungaji hakula jana usiku na akapanda daladala kufika hapa kanisani, halafu konda akamzingua wakati wa kurudishiana chenji, maana alikuwa hana chochote na wakazinguana na konda. Akifika hapa uwe na uhakika mahubiri yatabadilika. Somo litakuwa namna ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Ukitembea na mtumishi wa Mungu kwenye daladala, mlipie nauli, usimwangalie tu. Kwa aina ya chakula kilichopo kanisani kinategemea aina ya sadaka tunazotoa. Kanisa, haleluya. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Kwa hiyo aina ya sadaka mnazotoa Zinaamua tuwafundishe nini. Usilalamike, hili kanisa kila siku kila mhubiri akisimama anafanya sadaka sadaka. Tufundishe nini kama hutoi sadaka? Tufundishe nini? Kanisa, haleluya. Watoa sadaka ni watu ambao wamechagua kuwa masufuria ndani ya kanisa, kupika vitu vitoke. Okay, sasa ni hivi. Eliya alifanya shindano na manabii Baali. Lengo ni nani ajulikane kuwa ni Mungu wa kweli, ndiyo ilikuwa lengo. Na Eliya alishinda lile shindano kwa sababu Mungu wake alijibu kwa moto, lakini miungu wa wale wengine hawakujibu kwa moto. Kuna michezo miwili ambayo Eliya aliwachezea ndugu zake. Sema mhm. Mhm. Sema mhm. Angalau nawaambia wachache tutafika kumbe. Mchezo wa kwanza wa Eliya ulikuwa ni muda wa kutoa sadaka, muda wa kumuita Mungu. Eliya alijua Mungu wetu huwa ni Mungu anayetutembelea jioni. Mungu wetu ni Mungu wa jioni. Maana jioni ni mwanzo wa siku mpya. Jioni sio mwisho, ni mwanzo wa siku mpya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo Eliya alijua Mungu wake ni Mungu ambaye huwa anatutembelea jioni. Hata ikawa wakati wa jua kupunga, Mungu aliwatembelea Eva na Adamu bustani, kwa sababu Mungu huwa anatutembelea jioni. Jioni ni wakati wa mpito kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali fulani. Isaka alimpokea Rebeka jioni akiwa kondeni anapungwa upepo. Jioni ni wakati wa kutoka kwenye ubachela na kuingia kwenye ndoa. Amen. Ikawa wakati wa jioni, ndege yule njiwa akamjia Nuhu akiwa na jani limetanda katika kinywa chake. Ndipo Nuhu akatambua ya kuwa maji yamepungua katika uso wa nchi. Jioni ni wakati ambapo gharika linapungua, mafuriko, shida, tabu, magonjwa, vurugu kwenye ndoa zinakuwa zimepungua. Ni wakati wa jioni. Ikawa wakati wa jioni, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Jioni ni wakati wa kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, kutoka hali fulani kwenda hali fulani ya maisha. Ni maombi yangu kwa Bwana, jioni yako ifike, utoke mahali ulipo uende upande wa pili katika jina la Yesu. Sasa Eliya akawatanguliza wale jamaa waanze wao. Waanze asubuhi. Mchezo wa kwanza akawaambia anzeni nyie asubuhi. Wakaanza asubuhi, wakaanza asubuhi, wakajichanja na chale. Anawaambia labda Mungu wenu yuko busy, mpigieni simu, labda amesafiri, anavuta muda ufike jioni. Maana wasije wakamaliza jamaa alafu aingie yeye na Mungu wake anajibu jioni. Lakini wale ndugu Mungu wao hakutokea. Na hawa ndugu waliamini Mungu wao huwa anajibu kwa moto. Walikuwa ndio maana walikubali kuingia kwenye mashindano, lakini siku hiyo hakutokea. Sasa bahati mbaya ikatokea kwamba hawa ndugu wakamaliza shindano lao saa 7. Inabidi aingie Eliya, na jioni haijafika. Eliya akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu akaweka yule ng'ombe, na wao waliwapa ng'ombe, naye akachukua yule ng'ombe mwingine aliyebakia akamkatakata vipande pale akamweka pale. Baadaye akawaambia watu waweke maji, waweke maji, waweke maji kwenye ile mifereji. Wakaweka maji mapipa matatu mara manne mara tatu, kwa jumla kama mapipa 12 hivyo akaweka kwenye maji pale. Biblia inasema Eliya akapotea muda kidogo. Kusoma maandiko utaelewa, Eliya akapotea kidogo. Ameshaweka madhabahu, ameshaweka nyama, ila kwenye shindano akapotea. Akarudi jioni. Aliporudi jioni akamwambia nikaribieni mimi. Aliposema nikaribieni mimi, alivyoomba pale, Mungu wake akajibu kwa moto. Mchezo wa pili, Eliya aliwapa sadaka ya ng'ombe wale manabii Baali, lakini hakuwapa sadaka ya maji. Eliya hakutoa tu sadaka ya ng'ombe, wao walitoa sadaka ya ng'ombe, yeye alitoa sadaka ya ng'ombe na sadaka ya maji. Na kwa wakati ule sadaka ya thamani ilikuwa ni sadaka ya maji.
Kwa sababu miaka 3.5 mvua haijanyesha, kuna ukame. Kitu cha thamani sio ng'ombe. Ng'ombe mwenyewe kakondeana, hanywi maji, hali chakula, hali majani. Sadaka ya thamani ilikuwa ni maji. Alipotoa sadaka ya thamani ya maji, Mungu akatokea, akasababisha moto ukatokea. Jumapili tulitoa sadaka ya ng'ombe. Kuanzia leo na kuendelea mpaka tarehe 29, mchungaji, tutakuwa tunaleta sadaka ya mavuno ya maji ili mambo yatokee kwenye maisha yetu, lakini pia tufanye vitu vitokee katika kanisa. Na mtu wa aina hiyo, Mungu akimtazama anamuona yuko ndani ya kanisa, hamuoni yuko nje ya kanisa. Ni maombi yangu kwa Bwana, uwe sufuria, usababishe vitu vitokee katika ufalme wa Mungu, katika jina la Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema mbele zako. Yawezekana Mungu, kwenye maisha yangu nimechagua kuwa nyama. Bwana, nikaona ya kwamba mimi si chochote, siwezi kusababisha vitu vikatokea katika ufalme wako. Bwana Yesu, ninaomba rehema mbele zako, lakini tangu leo ninachagua kuwa sufuria, kupika, kusababisha vitu vitokee katika ufalme wako. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Unaweza kukaa sasa. Na hili ndilo neno la Mungu.